Takriban siku 4 pekee baada ya waziri wa afya Deborah Mulongo kusitisha kuajiriwa kwa aliyekuwa afisa mkuu wa KEMSA Andrew Mulwa kama mkuu wa idara ya udhibiti wa maambukizi ya ukimwi NASCOP, Mulwa anaripotiwa kuripoti kazini leo kama mkuu wa kitengo hicho. Kulingana na wandani katika wizara hiyo, Mulwa alisindikizwa afisini na walinzi waliojihami vilivyo, huku aliyekuwa mkuu wa kitengo hicho Rose Wafula akielekezwa kwingineko. Kulingana na barua kutoka kwa waziri Deborah Barasa iliyoandikwa tarehe 8 mwezi huu, mkurugenzi mkuu wa afya na washauri wa rais kuhusu masuala ya afya miongoni mwa wataalam, uamuzi huo ulitolewa baada ya mkutano uliojumuisha mkurugenzi mkuu wa afya na washauri wa rais kuhusu masuala ya afya miongoni mwa wataalam wa masuala ya afya. Kupitia taarifa kwa runinga ya Citizen, amesema kuwa kuajiriwa kwa Andrew Mulwa kama mkuu wa NASCOP na Rose Wafula kama mkuu wa kitengo cha kuangazia maslahi ya wakongwe nchini kulifuata sheria. Aidha, Kimtai anasema kuwa hajapokea malalamishi yoyote kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa NASCOP Rose Wafula kuhusu kuondolewa kwake, na angali anadurusu barua kutoka kwa waziri Deborah Barasa. Katibu Kimtai akisisitiza kwamba ni jukumu lake kisheria kufanya mabadiliko kwenye wizara hiyo. Waziri Deborah Barasa bado hajazungumzia kuwepo kwa Andrew Mulwa kazini katika jukumu lake jipya kama mkuu wa NASCOP. Seth Olale, runinga ya Citizen.